Basi niache basi, ndio unanidhalilisha namna hiyo bwana. Ah.
Hivyo mwanaume una akili sawa sawa? Ha? Akili yako inafanya kazi. Mimi nakupa hela ya kufanya maisha, upambanie ndoto zako za maisha, ufanye biashara, unaenda kuimaliza kwenye kukunywa mapombe pale ba. Ha? Alafu unaita na ukoo mzima mnakaa pale, mnakunywa pombe kwa hela zangu mimi.
Lakini mke wangu, ungeniuliza basi kwanza, ile pesa iko pale pale, ile pesa pale pale tumia ni hela ya benki, sio yangu mimi mke wangu.
Wale pesa unayo? Iko wapi? Na kama unayo, nahitaji kuiona.
Mke wangu, pesa ipo ndani, kwani shida iko wapi? Kwani uniamini lakini?
Ah, hela zipo ndani eh?
Ndio mke wangu, hela zipo ndani.
Una uhakika unachokiongea? Una uhakika hela ipo ndani?
Iko ndani mke wangu.
Sasa ole wako unipe hela isiyokamilika kama nilivyokupa. Hehe, Ansi, hii nyumba utaiona chungu. Mbavu mkubwa we. We mtu gani ubebeki?
Lakini mke wangu.
We, nataka hela. Nataka hela Ansi, nataka hela.
Sijui tuseme malezi au tuseme makuzi, hakuna nesikia la mwazini wala inoma.
Smart kama ulivyo smart, naomba nikubatize jina lingine ni Smart TV, kwa sababu wewe unakemea yale yaliyo mabaya, lakini yote unayaona mabaya na mema. Ni ukweli kwamba hapa katika mtaa wetu kuna vitendo viovu vingi sana, sio kidogo, na wanahisi mimi kama sifuatilii. Ndio maana watu wanakuja wananikumbusha kama hivi wewe, lakini huwa nafuatilia sana, na ipo siku watakuja kujua mimi mwenyekiti ni nani, kwa sababu wananiona tu ni mwenyekiti, lakini hawajui undani wangu. Before giving to the chairman of this street, I was a commando Jide, Commando John. Na vitu vingi nilipewa na vyeo, lakini nikasema no, I don't want a pilot. Yani sitaki jeshi, nataka kuwa kiongozi wa mtaa ili niweze kuwaelekeza. Unajua kila raia ni raia mkakamavu ambaye anatakiwa kumlinda mwenzake, kwamba kusitokee ubaya, kusitokee kitu chochote, wote tunalindana kwa wakati mmoja. Ndio maana mimi kupitia vyeo vyangu nimepewa mwenyekiti, kwa hiyo natakiwa niwalinde nyinyi wote wengine. Kwa swala lako unaloniambia nimelichukua na nitalifanyia kazi na utaliona hata kwenye mabango nitabandikwa, nitaandikwa mwenyekiti good work.
Sawa mwenyekiti, lakini kinachoumiza zaidi huku mitaani mwenyekiti, watu wanakabwa sana, watu wanaibiwa sana, alafu ubaya zaidi wewe mwenzetu uko bize na uchaguzi, huku mitaa yako inaharibika. Sasa mwisho wa siku utakuja kuhisi raia hawakupendi, kumbe mwenyewe mwenyekiti wangu hujipendi kwa kuwa uko bize na jambo moja tu la uchaguzi. Sasa cha kufanya kuwa makini sana, kwa sababu si kila anayekupenda ukaona ni raia mwema kwa upande wako. Hawa hawa unaona wanakupenda, kesho na kesho kutwa ndo watakusemea vibaya.
Na kuahidi ili jambo nitalifanyia kazi kwa sababu ni jukumu langu kama mwenyekiti.
Mama, samani kidogo mamangu, nataka kuongea na
Kitu gani tena? Kumekucha.
mama. Kuna watu wamekuja hapa, wale sijui ni wa serikalini, wamekuja hapa wamekuulizia wewe, lakini hata hivyo kuna mzigo ambao wanasema uko humu ndani. Mamangu, kama kuna mzigo wao wape.
Mzigo? Mzigo gani? Eh? Nakuuliza wewe, ni mzigo gani? Hii nyumba tunakaa wote. Na huo mzigo ungekuwa upo, ungeuona. Au hii nyumba ina handaki, mimi nimeficha chini ya handaki. Nakuuliza wewe, una mzigo, umekuja na askari. Mimi mwenyewe askari. Wewe unanionaje kwanza? Eti watu wamekuja sijui oh, si machawa watu wao. Mimi Bikauye, bibi wa piskali, ngingili ngao tamu tamu. Kuna askari gani atanitisha mimi? Sasa kwa taarifa yako, mimi humu sina mzigo wote. Labda viazi, miogo, manyanya, vitunguu na mikorokoro mingine. Au michuma chuma ile waje wachukue. Au waende kule store wakachukua ile matakataka kule yalokuwepo. Ndio mizigo iliyokuwepo. Mzigo gani we mtoto?
Hivi mamangu, ni lini utakubali matukio yako unayofanya?
Na mimi ikiwa mwanao najua kabisa matukio yako unayoyafanya. Yaani huwezi kunidanganya kwa chochote. Na hawa watu waliokuja ni wa serikali, wako serious na vitu ambavyo wewe ulivyovichukua. Kuna ushahidi humu ndani mamangu. Likikukuta ile utalia mwenyewe, nakwambia kabisa. Manake ukiambiwa husikii mamangu. Yaani sijui ukoje hapo kama mtoto mambo yako. Ah.
Hamna cha askari wala polisi. Wamekukuta wewe poyoyo ndio wamekuja wamekutingisha na umetingishika kweli. Farasi wewe. Wale maskari wale si machawa tu. Oya, sitishiki na chawa aina yoyote wala kunguni. Alafu nao ng'ang'ania zigo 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 la mwizi kachukue basi. Oya, naenda kupumzika, nimechoka.
Kwani huo mzigo mama upo au haupo? Mama, likikukuta, yaani likikukuta utalia mwenyewe nakwambia. Ah.
Beni. Uko sawa mpenzi wangu? Mbona kama uko sawa Beni? Mbona umenuna?
Sasa unafikiri ulivyonifanyia hapo, nafikiri umenifanyia kitu ambacho mimi naweza kukifurahia. Eh? Wewe unifanyia mimi jogoo kuku. Yaani hata bata wanalala. Kwa hiyo unifanyia mimi kuku.
Lakini mpenzi wangu, si unamjua kabisa ba mdogo. Ba mdogo mtanga. Yaani nikichelewa dakika 15 tu atazunguka mtaa mzima kunitafuta jiji lote hili. Yeye atafikiri mimi ni mtoto mdogo. Unamjua kabisa ba mdogo wangu.
Kwa Malinda kweli, yani wewe umfurahishe babako mdogo. Eh? Ukamkera yule anakuburudisha.
Baby.
Ndio sio baby, yani wewe unanifanya mimi kama kuku. Umenionyesha tingi basi. Wakati watu tuko wenyewe. Na muda sijanengeneka.
Najua.
Sasa kumbe kama unajua kwa nini unanifanya kama kuku? Maana wewe nukta tu.
Beni, mimi si mpenzi wako. Muda wote kunitaka, lakini mimi ndio. Dakika 5 nipo nyumbani. Lazima nionekane na ba mdogo, nisipoonekana shida. Yule baba ana mdomo. Bora ningekuwa babangu mzazi kuliko yule baba mdogo.
Okay. Wewe wape fursa wenzio wa utawale uwanja wa nyasi.
Mimi sasa ndo nasemaje lakini. Kwa umenisamehe.
Tarudi. Mr. Vigongo vipole.
Wewe kuwa wa moto, mpenzi wako nipo.
Ongea tu. Nafikiri leo naweza kumchochea. Malinda bwana. Najua wewe sio unanitegeshea gani. Yaani mimi najua nataka kufeel kwako, najua nataka kuleft. Na vitu nikivikumbuka kupitia uwanja wa nyasi, yani hata kwa nikileft hapa kuna mijinga hapa. Tutaenda kuchukua nini?
Basi umenisamehe.
Kama unarudi kweli.
Narudi, unaondoka.
Sio unarudi?
Ndio.
Mimi nakwambia sasa kiungo vichache. Mimi kutaka nikasiche kwenye haki yangu. Niletee mambo ya draft draft, mara unapeleka hivi, mara sukuma sukuma hivi. Wakati mimi nataka nilenge kingi kwa hiyo unasukuma sukuma. Ni hapo hapo tu ndio utajua mimi ubaya wangu. Nilikuwa shaanza kununa kweli.
Mimi nikujua, mimi sina kujua wewe mpenzi wangu.
Nibusu.
Sijui tuseme malezi au tuseme makuzi, hakuna anayesikia la mwazini wala
Dogo, nimekufuata kijiweni kwenu pale, kuna kakazi nataka nikupe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kale katoto kangu si unakajua?
Nakafahamu kale, nakijua kale.
Kale keupe kale. Ehe. Sasa kale bwana toka kamekuja hapa kwangu, kanatoroka usiku, kanarudi asubuhi au kanaweza kasirudi.
Ndio.
Kwa nataka nikupe kakazi ukafuatilie kanaendaga wapi. Ukipajua tu kanapokwenda una donge lako nono.
Basi hilo halina shida faza. Hilo halina tatizo, halina shida. Mimi nitamfuatilia yule na nitakuletea taarifa zake.
Ndio. Basi anza leo kazi. Yaani ukikapata tu kwamba haka kanaenda hapa, we nipigie simu muda wowote.
Basi hilo halina shida.
Au nifuate njoo nisitue dingi. Nimekaona katoto kako kako sehemu fulani.
Basi sawa, halina shida hilo.
Haya.
Ila hapo kikubwa labda tu ungenisaidia namba, hata kama nikimpata hivi nipate kukupigia iwe rahisi zaidi.
Sawa sawa.
Hilo swala dogo sana hilo.
Nipe nimeangalia maskani kwenu akasema kajanja kajanja akapa, yani wewe.
Haina shida.
Yule anakuambia ukimpa kazi hiyo dakika 2 tu. Hii hapa.
Basi haina shida, mimi nitakupigia kisha kuwa fresh nitakupigia faza.
Haya haya mdogo.
Basi safi sana.
Haya, asante mwanangu wewe.
Haya. Poa poa faza.
Yaani wewe ukimpata tu kadonge kako kanono kapo.
Hilo halina shida faza.
Haya haya. Na ndio dawa yake. Yesu anajifanya mtoto wa mjini, unampa watoto wa mjini wenzie wafuatiliane wenyewe kwa wenyewe huko. Wewe umekuwa unaniweka miro juu bwana. Naniweka karo juu, pressure juu, pressure juu. Afrika utafika amekula miguu ya kuku. Sasa huyu wa kwanza natafuta kama ndo mwingine tena wa pili, nikipata watu 10 tu kali tunakakamata. Kamata tena na mimi mzee. Sisi watoto wa mjini, wazee wa mjini.
Unapokuja hapa nyumbani lazima uwe na sababu za msingi, kwa sababu taarifa na wewe sina, alafu ni ghafla. Wakati huu ulitakiwa uwe kwa mume wako, umekuja hapa sasa sina unachoniambia cha muhimu. Hebu nieleze vizuri.
Kaka, mimi nimefukuzwa na mume wangu, ndio maana nimekuja nyumbani. Nilitoka na mimi sikuaga. Sasa wakati wa kurudi nimekutana na foleni.
Foleni ni nani?
Foleni magari barabarani.
Mdogo wangu, taarifa zako zote mimi ninazo hapa. Wewe sasa hivi tabia yako imebadilika mno. Wewe wakwenda kutembea na watu wa bodaboda eh? Kwa macho yangu nimekushuhudia upo kwenye bodaboda na jamaa amekuweka nyuma, anaendesha, wewe umemkumbatia namna tena, bora hata ungekuwa umeshikilia kawaida, uko namna hii umejibinua hivi kama kamande fulani hivi kamechanua mbawa. Nikasema sasa huyu kweli anaweza kufanya vitu kama hivi? Ushahidi wa macho na picha ya kibinadamu ambayo ametumbia Mungu nayo moyoni. Nimekuona mimi, sio mtu mwingine. Lakini bado haitoshi, wewe wakwenda kutembea na Bakari Mashimo eh? Yule kazi yake yeye kuchimba mashimo eh? Hapa kuna choo anachimba shimo, hapa kuna nini anachimba shimo. Ah, wewe una shimo gani la kuchimbiwa?
Kaka, wallahi yule sio mwanaume wangu kabisa. Sio mwanaume wangu kabisa kaka yule.
Unashinda kimboka usiku, unamwacha mume wako, unaenda zako Lambo, tunajua ukosewa. Ukiondoka zako uko hapa karibu na hii njia ya Sokota, kwa hapa pembeni, sijui panaitwa nini hapa, ndio issue zako.
Kaka basi nisaidie kaka, nisaidie.
Toka toka nyumbani wewe,
Mimi sasa nitaenda wapi?
nenda nyumbani kwako, toka! Nitakupasua kweli wewe. Unakuja unatafuta mseleleko hapa kati kwa mume wako kila kitu kule. Utakuja kunitia njaa mimi? Yaani wewe uje hapa usifanye kitu chochote, utoke usiku ukazurure, sijui uende Lambo uende wapi, alafu mimi ndo nitoe hela za kukulisha wewe hapa nyumbani, mjinga mkubwa wewe. Wakati mume wako ndo kila kitu kule. Na hakuna mwalimu yoyote wa maisha yako ambaye amekuchagua, ni mume wako ndo anakufundisha katika ulimwengu huu, mjinga mkubwa.
Sijui tuseme malezi au tuseme makuzi, hakuna anayesikia la mwazini wala inoma.
Shenzi.
Yule kakabwa huyu kabiba,
Ungeamka basi tuzungumze. Najua kama tumekoseana. Na mimi unavyoniona hivi, nakosa ile amani ya moyo wewe ukiwa unachuna hivi. Najua nimekukosea ndio. Ni vitu vya kawaida tu, wewe binadamu, mimi binadamu. Hebu usiwe hivyo. Najua ndio hizo message umeziona, lakini message hizo sio za jana wala za juzi. Miaka 3 4 nyuma kama sikosei. Mimi tu katika harakati zangu za kuishikashika ile simu nimechokonoa sijui neno gani pale limeandikwa backup.
Naona ndio message zinarudi mpaka za mwaka 2002. Kweli ndio anakuja message ya huyo mwanamke tena ni wa zamani haswa. Akaa kwa mzee Jero. Message ya mwanamke zimeonekana hapa, sina mahusiano naye. Mtu yoyote mimi zaidi ya kwako wewe sasa hivi.
Oh, mwana message kabisa zinaonyesha jinsi gani unafanya mauchafu yako. Alafu sasa tunaniambia message za zamani sijui nimebonyeza backup zimerudi. Tini mimi uongo wako sitaki kusikia. Ninachoamini unanisaliti sana. Sio tunaelewana? Yaani mimi sina cha kuongea. Hizo message zako zimenizidishia kabisa kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Sasa mimi niache kabisa nipumzike. Kisha niondoke zangu kwa babangu mdogo nikamuelezee mambo yako.
Umeona sasa unavyokosea? Kwa sababu unatoka kwenda kumwambia ba mdogo, ba mdogo anamwambia mama mdogo, mama mdogo anaenda kumwambia shoga yake. Zinaenea mtaa mzima. Nikipita mtaani pale wananionyesha kidole, ndio huyo hapo. Mtu na message na mke wake.
Sio ndio nataka. Sitaki usumbufu na wewe.
Sawa, basi mimi na wewe tumegombana. Hutaki wewe hutaki kuongea na mimi. Kuna vingine vinataka viongee. Wewe nakutia huruma. Wewe nichukie mimi, mimi sawa, sikuombi msamaha. Unapotakiwa viongee, hata viongee wenyewe, singine vinamisiana.
Lala. Tini niache. Mate. Mate sitaki.
Sijui tuseme malezi au tuseme makuzi, hakuna nesikia la mwazini wala inoma da yule kakabwa huyu kapigwa wala wamechambana
Mama umetuita.
Tulia. Mbona una haraka? Utafikiri unaongea nje. Mimi ndio niliokuita. Nisikilize. Tena nataka mnisikilize leo kwa umakini. Sitaki umbambamba wala sitaki masiara. Nipo serious kwa hili nitakalolisema. Wanangu, sasa hivi mmekuwa wakubwa kabisa. Tena sina wasiwasi wowote. Mimi mwenyewe naweza nikakaa ndani bila kufanya kazi yoyote na mkanihudumia. Uongo kweli? Kumbukeni tangu mlivyokuwa wadogo mpaka leo mmekuwa wakubwa. Nimewalea kwa tabu sana. Tena nimetumia nguvu kubwa kuwalea nyinyi. Nimetumia akili nyingi mpaka mnakuwa. Mwanamke mimi peke yangu. Kwanza inabidi mnipe maua yangu, angalieni kwanza mlipo. Nimewalea kibosibosi. Jamani, kwa sasa nataka mjitegemee wenyewe. Sijui mmenielewa. Mmekuwa nyinyi, mjitegemee chakula, mavazi, malazi, kwa kila kitu. Niacheni na mimi nimalize uzee wangu vizuri jamani.
Mama, mbona hatukuelewi? Leo umeamkaje?
Usichokielewa wewe nini hapa? Nimeongea Kiingereza kizuri.
Sawa, lakini katika maisha yako tukiwa tumeona tunanyanyukia au tunakuwa, haujawahi kutuambia habari kama hizo. Vipi from nowhere sasa hivi unatuambia vitu kama hivi?
Siwezi nikakwambia bado ukiwa mdogo au kabla akili zako hazijatengemaa kujua zuri na baya. Wewe hapo sasa hivi unajua zuri, unajua baya. Kwa nini nisikwambie sasa? Nitakwambiaje ukiwa kinda? Nakwambia umekomaa Kidawa, kuna ubaya hapo mwanangu. Sasa hivi jitegemeeni, sawa?
Sawa mama, tujitegemee. Umetupa kitu gani ambacho cha kuweza kujiendeleza sisi au tuweze kupata ya kula au ya kufanya michongo mingine?
Nimekwambia hivi, hapa utalala tu. Kila kitu utajitegemea mwenyewe, full stop.
Mama, mimi nimeongea vyote nimekusikia. Sijui umeelewa. Yaani katika siku ambayo mamangu huongea maneno ambayo hata hayaeleweki, hata sijakula hata pointi hiyo moja. Mama, umekuwa pombe leo?
Wewe Kidawa unapenda sana kupenda kunichokonoa na kunikoroga. Ukitaka kujua ubaya wa nyoka mkanyage kwenye mkia. Anakung'ata na kuachia sumu na utakufa. Unataka ufe?
Unaweza ukamkanyaga na sikukangate vile vile.
Haijai tulia.
Sasa mama, wewe unaamka tu unasema tu kwamba kuanzia sasa hivi nataka mjitegemee. Wewe mama kabisa.
Wewe malaya.
Hivi mama, mimi ndo
Tulia, niongee na malaya huyu. Hivi malaya wako hauna faida eh? Mabaa mangapi unakwenda mwanangu? Unadanga mara ngapi? Unakesha mara ngapi? Ina maana upati kitu. Au wewe mwenzetu Msaada.
Inawezekana.
Kwa hiyo mzalisha dadangu mimi nipo. Huyu namtamala dadangu. Mbele yangu.
Kaka huyu asikusumbue kichwa bwana. Yaani huyu kuongea kwake wala kusikuumize kichwa. Mwache ongea, akimaliza anaenda kutafuta kombe la maji atakunywa. Mimi anisumbue kichwa changu huyu.
Sawa. Sikusumbui kichwa chako wala sikuvurugi kichwa chako. Lakini nilichosema ndo nimesema na huu ndo msimamo wangu.
Tulia basi mkubwa. Sasa tufundisha nini sisi?
Wewe mwache, si anaongea.
Au
Baadaye mmoja atajirudi mwenyewe.
Kalewa.
Ana moyo bwana. Yule kaamka nazo. Yaani yule alafu yule bwana yake utani kashampa stanga kashavuta.
Au vijana vyake msengeti
Bwana Uchu.
Subiri kwanza. Unataka kufanya nini? Mbona unavua nguo? Ngoja kwanza Ben, ngoja kwanza.
Nini?
Mimi leo siko sawa.
Hauko sawa kivipi? Yaani kinamna gani hauko sawa?
Mimi nimekuja lakini siko sawa.
Sijui tuseme malezi au tuseme makuzi, hakuna anayesikia la mwazini wala inoma. Yule kakabwa huyu kabeba, wala wamechambana vuruma inoma, maisha uswahilini tafrani, amani dakika mbili. Oya mama mwizi, mtoto mwizi, yule tapeli, noma tafarani. Ayo sijui ni ulaumu moyo au ni alaumu macho, sijui ni laumu akili au mdomo wangu. Maana kuna muda nayavuka, kuna muda nayana, kuna muda ananiliza, kuna muda nayakolo. Kiponza, kiponza mama we, kiponza,